Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi ya Mungu ya tatu katika uungu. Yaani katika ile tunasema kwamba utatu mtakatifu, Roho Mtakatifu ni sehemu mojawapo ya utatu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi kwamba Roho Mtakatifu ndio sehemu ndogo katika ule utatu, hapana. Roho Mtakatifu ni sehemu ya utatu wa Mungu. Kwa hiyo kama vile Yesu alivyokuja na Yesu ni Mungu, tunasema kwamba Roho Mtakatifu pia ni Mungu, ni nafsi nyingine ya Mungu. Anakuja katika nafasi ya Yesu kwa sababu anasema kwamba anavyoondoka na mtuma msaidizi mwingine, lakini pia anapokuja anakuja anamshuhudia Yesu. Atakuwa anamshuhudia Yesu, atakuwa anamtangaza Yesu. Na ukimuita Yesu ukiwa hapa duniani, ukiwa uko pamoja na Mungu, kwa sababu tunatembea na Mungu tuliokoka, tutakapokuwa tunaomba sasa, anapoitikia Mungu kwa ajili yetu, anayekuwa pamoja na sisi ni Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana tunapaswa kutambua Roho Mtakatifu sana katika maisha yetu na kutembea naye, na kila wakati kujua kwamba tunaye Roho Mtakatifu na kwamba kuna mambo ambayo anayafanya katika maisha yetu. Tunapotambua tunaanza kupata shauku ya kuyapokea hayo mambo, na kama Mungu anavyotufundisha kwamba mwenye njaa ya kiu yake anashibishwa, ndio tunaanza kushibishwa mambo ya kimungu, vipawa vya Mungu, na uwepo wake unajaa ndani yetu kwa namna ambavyo tunatengeneza ile hali ya kiu na Roho Mtakatifu kwa kufahamu kwamba yeye anakaa nasi siku zote hata milele. Na kama tunavyojifunza basi kwamba Yesu alitembea na Roho Mtakatifu na akafanikiwa kwenye utumishi wake, na sisi ndio hivyo hivyo kwamba ili tufanikiwe kwenye utumishi wetu, utumishi wa kimungu ambao ametuachilia hapa duniani, lazima tutembee na Roho Mtakatifu. Ili tufanikiwe kwenye Ukristo wetu, tutembee na Mungu, tumpendeze Mungu vizuri kwenye ulimwengu huu. Mapambano yote na vita yote, lazima tutembee na Roho Mtakatifu kwa kumtambua yeye na kumtegemea katika mambo yote. Hatumtenganishi Mungu na Roho Mtakatifu. Tunajua kwamba Mungu ni Mungu mmoja, lakini Mungu anapotaka kufanya kazi, anatenda kazi kwa Roho yake. Amen. Anatenda kazi kwa Roho wake. Kuna wakati tulijifunza tukaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu yupo pamoja na Mungu, kwamba kama tunavyoangalia jua liko pale limetulia, lakini tunaona athari zake huku, miali yake inakuja mpaka huku duniani. Haleluya. Ndio ambapo Mungu anaachilia kama mkono wake kuja mpaka kwetu, kila upande anakuwepo kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hajaachanishwa na Mungu. Bado yuko pamoja na Mungu, ameshikana pamoja na anakuwepo hapa duniani na kule mbinguni pia yuko. Hakuna mahali ambapo Roho Mtakatifu anakosekana, hapa duniani pote na mbinguni yupo, kwa sababu ni kama extension ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mkono wa Mungu unaotenda kazi zile ambazo anataka kuzifanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu katika kazi zake, katika utendaji wa kazi zake. Tukisoma kitabu cha Warumi 8, anasema Roho yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu, ambaye Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu kwa nguvu aliyokuwa nayo akamfufua Yesu, anasema kwamba anahuisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho yule anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo hebu tuone nguvu iliyomfufua Yesu katika wafu ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa kwa nguvu hiyo hiyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo sisi tunatembea na nguvu kubwa ya Mungu kwa sababu yeye ameachilia Roho wake akae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.